Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Jana mnamo saa 11 kasorobo tulipokuwa tunatazama mpira wa Yanga na Mashujaa, mimi baada ya half time nilitoka nje ya ukumbi. Sasa nilipokuwa natoka tu mlangoni, nikawa ninaona nyumba ambayo ilikuwa jirani na nilipokuwa na ukumbi niliokuwa natazamia mpira, watu wanakimbia kimbia, yani kama kumetokea taharuki hivi. Sasa na mimi nilisubutu kusogea eneo lile kwa sababu lilikuwa ni jirani tu, opposite tu na mahali ambapo nilikuwa natazamia mpira. Baadaye niligundua kwamba moto unafuka mle ndani kwa sababu nilichungulia. Ile nyumba ilikuwa na partition mbili, upande wa kujumulishia vinywaji, maana ilikuwa kama depo, alafu upande wa kuuza vinywaji rejareja, watu wanatazama TV na kunywa vinywaji kwa rejareja. Sasa moto ukawa unafuka upande, yani kwenye kaunta. Ilionekana ni moto umepamba moto kidogo, lakini jitihada za wenyeji wa ile nyumba wakawa wanaendelea kuzifanya za kuuzima ule moto. Sasa na mimi pale niliona watoto wadogo wadogo wanasogea kwenda kushuhudia lile tukio. Kwa mimi nilipokaribia kwenye lile lango, nikamnyakua mtoto mmoja. Nilipomnyakua tu yule mtoto, ile nageuza kisogo tu hivi, nikashangaa moto umenivamia mwili mzima, nguo zote zinawaka moto. Kwa kutoka hapo ndo sikuelewa kilichoendelea.
Mimi wakati tukio linaanza hatukulijua, ila tuliposikia kelele tukaenda barabarani, kwenda barabarani tukaona moto unawaka. Moto ulivyokuwa unawaka tukaona watu anaanza kutoka mmoja mmoja anaungua. Pale tulichokiona sisi ni moto tu kuona umewaka, lakini cha kusema tuliuona umeanzeje hatujajua.
Baada ya moto kutokea, wananchi waliendelea na jitihada za hapa na pale kuweza kuuzima moto huo mpaka moto huo unazima. Ambulance walifika, watu wazima moto kumalizia, na tunashukuru mpaka sasa hivi kule kijijini kumetulia.
Pokea wagonjwa majeruhi wapatao 8 siku ya tarehe 19 mwezi wa 12 saa 12 jioni, ambao walikuwa wamekuja wakiwa wameungua. Kati yao mwanamke ni mmoja na wanaume ni 7. Kwa hivyo walipatiwa matibabu yote ya awali ikiwa ni pamoja na kuwafanyia assessment zile za mwanzo zote katika idara ya magonjwa ya dharura kabla ya kuwapeleka wodini. Tumefikia hatua ya kuwapeleka hospitali ya rufaa ya Songwe, ambao ni kati yao ni wagonjwa 7 ndio watakaoenda rufaa na mgonjwa mmoja tutabaki naye kwa ajili ya matibabu ya hapa hapa kutokana na hali yake kutokuwa vibaya sana. Kwa hiyo huyu ataendelea kufanyiwa management hapa hapa, lakini hao wagonjwa wengine wote 7 wataenda hospitali ya mkoa kwa ajili ya kufanyiwa matibabu zaidi katika kitengo kinachohusika na wagonjwa walioungua.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.